Iran imeyakashifu mataifa ya Ujerumani pamoja na Ufaransa ikisema kwamba mataifa hayo yamekuwa na misimamo ya kukatisha tamaa na ya kinafiki. Hata hivyo, kupitia Wizara ya Mambo ya Kigeni imeeleza kwamba wakati ambapo nchi kama vile Ujerumani pamoja na nchi kama vile Ufaransa ambazo ni moja kati ya mataifa ya Ulaya yanayotegemewa katika utatuzi wa changamoto nyingi katika ulimwengu, lakini yamekuwa yakijiingiza katika unafiki wa wazi. Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran imelaani vikali matamshi ya hivi majuzi ya maafisa wa Ufaransa na Ujerumani na kuyataja matamshi yao kuwa ni uingiliaji wa wazi na kulaumu kwa upanuzi wa jinai za Israel katika maeneo mengi ulimwenguni ikiwa ni pamoja na Gaza, lakini pia wakilenga mpango wa amani wa nyuklia wa Iran. Kupitia msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni wa Iran, Ismail Baghaei, amejibu matamshi ya kuudhi na ya kutatanisha ya viongozi wa Ufaransa na Ujerumani katika mfululizo wa machapisho kwenye jukwaa lake la kijamii la X. Ni aibu, Baghaei aliandika. Israel inalenga vituo vya amani vya nyuklia, hupiga mabomu nyumba na kuua watu wasiokuwa na hatia Iran na kwingineko, na kumwaga damu inavyotaka, lakini mataifa ya magharibi wala hayaoni. Macron anaamua kupotosha mpango wa nyuklia wa Iran, lakini pia anapotosha mpango wa amani unaofanywa na mataifa mengine dhidi ya Iran. Kiwango cha unafiki ni cha kushangaza, anaandika Baghaei. Hata hivyo, aliendelea kuandika kwamba msimamo wa uhasama wa serikali ya Ujerumani uliwakumbusha viongozi wa Ujerumani katika historia ndefu ya msimamo wa Iran dhidi ya vita vya uchokozi. Kumbuka ukweli wa historia, aliandika Bwana Baghaei. Ujerumani ilianzisha vita viwili vya dunia, lakini wa Iran kutokana na maadili ya kibinadamu waliwapa hifadhi Wayahudi waliomkimbia Hitler aliyewaua huko nchini Ujerumani. Waulize wazao wa wakimbizi wa Poland na Ufaransa. Walipokea pasi za kusafiri za Iran kupata kimbilio kutokana na mateso ya Hitler. Wale ambao daima wamesimama upande usiofaa wa historia sasa wanapaswa kukaa kimya. Matamshi hayo yanajiri huku kukiwa na ongezeko la ukosoaji wa nchi za magharibi dhidi ya shughuli za nyuklia za Iran, huku serikali za magharibi zikisalia kimya au kuhusika katika kukabiliana na uchokozi unaoendelea wa Israel dhidi ya raia na kutozingatia kanuni za kimataifa. Iran inashikilia kuwa mpango wake wa nyuklia ni wa amani na halali kabisa chini ya sheria za kimataifa, na inaona mashambulizi ya magharibi kuwa ni ya kisiasa na yanafungamana na maslahi ya Wazayuni wa Israel. Kadhalika, balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa ameshutumu misimamo ya kukatisha tamaa na ya kinafiki ya Ufaransa na Ujerumani baada ya mjumbe wake kuishutumu Iran kwa kuanzisha mzozo wa kuenea, akisema Ufaransa imepuuza jukumu lake la muda mrefu la kudhoofisha utawala na kutoeneza nguvu. Katika barua kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Eloy Alfaro de Alba mnamo Agosti 7, Said Iravani alijibu Ufaransa kwa kushindwa kutimiza wajibu wake wa kupokonya silaha chini ya kifungu cha 6 cha NPT na kuwa muhimu katika kuwezesha mpango wa silaha za nyuklia na utawala wa Israel ambao haujatangazwa. Katika barua yake amesema kwamba sasa ni wakati wa mataifa hayo kuachana na unafiki na kuangalia haki katika ulimwengu. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utayajua mengi yanayojiri duniani kupitia The World News.